Sasa umeona? Mimi nikwambia kitu kimoja. Mimi nawapeni siri moja. Nawapeni siri moja. Unamwona wale kuja kunipigia vuvuzela? Washabiki wa timu hizi zenu za ulisi hizi wana akili kama za nyumbu. Umeelewa sijui? Unamjua nyumbu? Nyumbu anaweza katolewa nduki hapa na Simba, au sio bana? Akakimbia kwa spidi kubwa, kufika mbele akasimama. Ajui hata alikuwa anakimbia kitu gani, ajui alikuwa anakimbia kitu gani. Kasahau alichokuwa anakimbia. Kwa hiyo ni akili yao midogo, akili yao kama nyumbu. Sasa yeye anakuja kunipigia kelele mimi ni yake kitu gani? Ni yake mimi ni hamaki. Umesikia? Kwa hiyo akili hawana. Mimi nawasamehe tu watu kama hawa.
Yanga anasema miongoni mwa kilichowaleta leo ni kumwangalia Feisal Salum kwa sababu
Yanga hawana hela za kumlipa Fei. Yanga Fei mpaka leo anadai Yanga hela. Umeelewa sijui? Mpaka leo unaongea naye Fei anadai Yanga. Fei alikuwa analipwa kwa mafungu mafungu. Umeelewa sijui? Mshahara wa milioni 4 lakini mtu anamlipa laki sita sita. Umesikia atacheza hiyo timu? Hivi wewe leo Fei analipwa milioni 16. Leo hii Fei baada ya kulipwa milioni 16 mkataba wake ukiona unaelekea mwishoni, maana msimu ujao bado tunaye. Mkataba unaelekea mwishoni, Azam inamlipa milioni 16. Anataka milioni 30. Yanga kulipa milioni 30 nani? Hela ya magodoro, wana fikiri kampuni ya magodoro itaweza kumlipa Feisal? Fei analipwa na Azam Malindi. Umeona ndio unaweza kumlipa Fei. Wewe utaweza kumlipa Fei? Wewe kuna timu kumlipa Fei Tanzania? Fei amepewa karatasi na anahangaika asaini shilingi ngapi hela mshahara. Wewe unafikiri unamtaja taja Fei utampata?
Wameahidi kumjengea.
Nyumba ameanza kujengewa na Azamu, wewe utamjengea nini? Safari kama kupewa nyumba.